Kutoka kwangu nyumbani ni hii kazi tulikuwa tunafanya fanya ya mabarabara, kujenga madaraja, ndio ilinitoa nyumbani. Nikaenda mpaka nikakuta nimesahau. Na napenda kuambia enyewe ni kama kuomba msamaha. Nimekaa nje kwa siku nyingi, miaka mingi, sasa wanisamee nikae nyumbani. Sasa nilienda tu hivyo, sasa nikashindwa. Hata ningekuja nyumbani singejua nyumbani ni wapi.
Alijua akipeana ripoti kwamba tunaenda kumtafuta huyu mzee, ile familia ingemtorosa tusimpate. Akamwambia ni chakula anapelekewa na serikali. Akawekwa kangale akiongoja chakula. Tukajificha ndani ya gari, wakaenda wakamuita pahali alikuwa. Alipokuja tulitoka ndani ya gari, akafikiri ni chakula, akapata ni watu wake wanatoka kwa gari.
Ni watoto tu nilikuwa nashughulika nao,
Nyakati nyingi alikuwa anashughulika na hawa watoto, Mungu alikuwa Bwana alimwachia.
kuwapeleka shule na kila kitu.
Na wakati nilikuja hapa niliweza kukutana na Mogaka was among the pioneers wenye walikuwa area hii, na tumekaa na yeye kwa hiyo muda yote, na sikuweza kujua ya kwamba hajui nyumbani kwao. Na kwa sababu mimi ni organizing secretary ya watu wa nje, amekuwa akinielezea kwamba hajaenda nyumbani kuanzia 1990 mpaka leo hii. So amekuwa akinielezea kwamba kwao ni Suneka, na tumekuwa tukiongea tu kama marafiki mpaka mwaka hii nilipoona mwili yake inaendelea kuenda vibaya sana, tukasemezana na bibi yake. Bibi yake akasema ya kwamba huyu mtu mwili yake inaendelea kuenda vibaya, na tukasema ya kwamba tuweze kufuatilia vile tunaweza jua kwao, ambapo tulielewana na bibi yake na watoto yake, na wakakubali ya kwamba ni mzuri tuanze kuangazia vile tunaweza jua kwao. Wakati hiyo nilikuwa ninaongea na yeye, niko na rafiki yangu ambaye ni OCS wa Loruk, Bwana Ongidi, Bwana Ondingi, ambaye tuliweza pia tunaongeanga na yeye, na yeye pia ananiambianga kwao ni Suneka. So tukawa tunapiga piga na yeye story. Nikaambia yeye siku moja ukikuja Kabarnet, ukienda kwa headquarter, ukuje unipitie Kabartonjo. So wakati alikuja Kabarnet akanipigia simu, nikaambia Bwana OCS, hapana, we kuja tu Kabartonjo, kuna jambo nataka nisemezane na wewe. Bwana OCS aliweza kukuja mpaka Kabartonjo, nikamwelezea kuna mtu wa Suneka ako hapa na amekaa more than 30 years akiwa hapa na hawezi kumbuka nyumbani vizuri. So ni Bwana OCS tulienda na yeye tukatafuta jamaa, tukampata huyo mzee. Wakati tulipata huyo mzee, OCS akaweza kuhoji yeye na akatepu yeye, akaweza kutuma kwa group ya nyumbani ya WhatsApp. Baadaye simu zikapigwa kwamba ni yeye ndiye alikuwa amepotea, na familia yake ya nyumbani ikawa imefurahi. Familia yake wakataka kujua surety kutoka kwangu, wakanipigia simu, tukafanya round table communication. Wakati tuliongea nao, nikawaelezea mzee ako sawa na mzee anaendelea vizuri. Imechukua more than 2 weeks tukiwa tuna communicate, lakini nimekuwa nikiongelesha tu huyo mzee ya kwamba OCS atakuja, lakini sikuwa namuelezea chenye kinatendeka chini. So wakati OCS alikuja jana, nikamuelezea jaribu kukuja na ukuje na watoto yake, kwa sababu huwezi ukajua maneno ya kesho. So OCS aling'ang'ana akakuja na watoto yake kutoka nyumbani. Watoto yake wakati waliona baba yake walimkumbatia, wakafurahi. Nikawachukua nikawapeleka kwa nyumba ya hapa, kwa sababu mzee alikuwa na mama hapa na watoto wengine.
Wakawa wamejifahamisha one another, wakajuana na wakajipiga picha, na tukatoka hapo tukaenda kwa ofisi ya chief, kwa sababu hauwezi ukajua maneno ya barabara. Tukaenda tukaandikishana kila mtu kujua ni nani amechukua Mogaka na kama ni watoto yake kamili. Tukaweza kucommunicate mpaka na area chief ya kwao huko Suneka, na area chief akakubali ya kwamba hao ni watu wa huko. So area chief akacommunicate na Baringo North chief wetu hapa town, na wakakubaliana kweli huyo ni mtu ya huko. So that is why tuliweza kurelease huyo mzee na akawa ameenda kwa jamii yake ya Suneka. Walisema wameweza kutafuta mzee since 1989. The first scene walimpata, kuna mmoja yao alisema aliweza kumuona Kitale, na wakati alimuona Kitale naye mzee tena akawa ametoroka tena akatoweka. Wakati mzee aliweza kutoweka 1997, ikawa ilikuwa ni mwisho yao. But from there walikuwa wamemtafuta kwa mamocharis, wamemtafuta kila mahali. Post election ya 97 wamesema walimtafuta all over the country kwa mamocharis zetu mpaka Kitale, mpaka Nakuru, mpaka Nairobi, mpaka Kisii, mpaka Kisumu, but hawakuweza kumpata. So walikuwa wame give up, wakawa wamesema wamefanya ritual ya kwamba mzee alikuwa ameenda, but drastically mzee hakukuwa ameenda, mzee alikuwa bado ako hai. Kwa hivyo walifurahi sana. Ilikuwa na shangwe na nderemo, kwa sababu hata kijana yake mkubwa aliweza kutoa kofia na kumpatia, na akaweza kuuliza, "Baba, baba, ulipotelea wapi for so long?" Lakini mzee akaweza kujibu ya kwamba alikuwa tu pande hii.
Jamaa ambaye anaitwa Joseph Andima ama almaarufu Mukaka ni mtu ambaye amekuwa katika tauni yetu ya Kabartonjo hadi jana, wakati ambapo tumepata wageni kutoka sehemu ya Kisii, wakisema kwamba hawa ni jamii ya Joseph, na walituambia kwamba Joseph alikuwa ametoweka ama hakuwa ameonekana kwa kuanzia mwaka wa 90, na Joseph akawa ni mtu ambaye tumejuana kwa hii town ya Kabartonjo. Ni mtu ambaye nimemjua kama ni mtu alikuwa anafanya kazi ya uchimbaji wa maji, ni mtu ambaye anahusika na kazi ya ujenzi wa vyumba ama majengo. So jana hawa wageni walipokuja waliweza kumtambua kwamba Joseph kwa hakika ni baba yao, juu kulikuwa na watoto wake watatu ambao mmoja wao alisema alimwacha akiwa tu alikuwa mdogo sana, alikuwa akitambaa. So ilikuwa ni furaha kubwa jana alipoonana na babake ana kwa ana. Pia kulikuwa na kijana wake mwingine mkubwa ambaye pia aliweza kumtambua. Kulikuwa na ndugu zake pia waliweza kumtambua, na walisema walimtafuta yeye miaka za 90 mpaka walienda kwenye vituo vya polisi kuripoti ya kwamba Joseph alikuwa amepotea. Pia walisema walienda mpaka mocharis kumtafuta, lakini juhudi zao zote hazikufanikiwa hadi hivi majuzi baada walipopata habari ya kwamba ndugu yao ama baba yao ameonekana upande wa Kabartonjo. Jitihada zao ziliweza kuzaa matunda jana walipobainisha kweli ni yeye. Joseph nilimjua, au jina yake sana sana anajulikana kama Mukaka. Kwa hii town Kabartonjo anajulikana kama ni Mukaka. So kazi yake nilivyomjua ni mtu ambaye alikuwa akihusika sana sana na kazi ya uchimbaji wa maji. Juu zile boreholes ambazo ama zile visima za maji tulizo nazo katika sehemu hii, alihusika kwa njia moja katika kazi ya uchimbaji. Pia Joseph pia alijulikana kwa mambo ya ujenzi. Kuna vyumba ambavyo aliweza kujulikana, alikuwa ni wale ambao alikuwa anajenga. Kazi yake sana sana ni ile kazi ya kufunga vyuma. Nasikia ni mtu wa hodari sana katika kazi hiyo. Na kazi zingine ambazo alihusika nyuma nyuma ni vile hali ya uzee ilikuwa imeanza kuingia, akawa anahusika na hii mambo ya kutafuta Hizi scrap metals akiziuza. Hizo ni kazi ambayo alikuwa anajihusika tu nyuma nyuma. But katika sehemu ya Kabartonjo mara alikuwa anaondoka anaenda Kabarnet kidogo anarudi, mara anatembea. So ni mtu ambaye kazi yake kwa vyovyote vile ni alikuwa anajikakamua kwa ukamavu sana. Mzee Joseph kwa upande huu alikuwa ameoa, alikuwa na mke na alikuwa na watoto ambao pia kuna wale ambao wamemaliza shule na hata kuna wale ambao bado wanaendelea na shule. Kuna hata mmoja anafanya kidato cha 4 na kuna wengine bado wako wanasoma. Tunakumbuka kuna hata wakati tulimweza kusaidia jamii, mtoto alibahatika na hii elimu ya elimu scholarship, aliweza akafanikiwa katika hizo miradi ya scholarship. Jamii yake walikuwa wanaishi na yeye na hatungejua kama alikuwa na familia ingine. Ni jana tu ndio tulijua, oh, kumbe Joseph alikuwa na familia ya huko nyumbani upande wa Kisii. But alikiwa hapa alikuwa na mke na watoto na walikuwa wakiishi pamoja.
Huyu mzee ni mzee ambaye aliingia hapa, mimi nilipata tu kama ni mtu alikuwa akifanya kazi ya kuchimba choo na maneno ya ujenzi, so tukapatana hali 98 99, so hapa ndio nilijulia yeye. So huyu mzee akawa tu yeye akifanya kibarua na amefanya tuseme karibu kila mtu amemfanyia kazi hapa Kabartonjo, hata vile yeye anajulikana na yeye amekaa. Baadaye mimi nikaona yeye kuna jamii yake, nikifikiria ni mke wake wa kwanza, lakini yeye akaendelea vizuri na yeye akaishi na huyu mama kwa njia nzuri. Ni watu ambao wote huyu mama na yeye, huyu mama ni yeye, hata yeye anatafuta, mara anaenda kuni, hiyo ni kazi yeye anafanya, mara akafanya biashara soko, biashara hiyo ikaharibika, lakini mkaka alikuwa akifanya kazi na wakalea watoto wao, wakazaa watoto wao, wakalea pamoja na wakasomesha watoto mpaka saa hii nikiongea, ni mtu ni huyu mama na huyu jamaa mkaka ni wamesomesha watoto, hakuna mtoto aliwacha shule. Na ile kazi walikuwa wakifanya ni ya ujenzi, ya kuchimba choo, na huyu mama ni mara kuni. So unaona ile kazi ndio walifanya mpaka saa hii watoto wengine wameshamaliza shule, kuna wengine bado wako high school. Na mpaka sasa jana sisi tuliposikia jamii, yeye ako na jamii na jamii wakafika, wakaenda kwa nyumba vile tulisikia, wakazungumza, ndio wakaacha kwa chief, wakakuja kuongea, wakasema yale maneno walisema kwa chief. Ingawa hao wanasema mzee alipotea hiyo miaka 34 na wametafuta mpaka wakashindwa, lakini kwa sababu naye Mungu ni mzuri na yeye hako salama, afya yake ni mzuri pia. Ningeomba pia hata hawa watoto waende waungane na mzee ili waendelee kuishi pamoja kama vile walikuwa wakiishi, na wakutana na jamii ile kule nyumbani, waishi pamoja wote na waendeleshe maisha yao. Alafu nikauliza wazee, kumbe huyu jamaa kumbe alikuwa amepotea kwao. So tukashangaa na ikawa mashangao kubwa sana kuona yeye ako na watoto kubwa na eleweki hii kazi ya kuzunguka kufanya kazi ya mkono kama vile alikuwa anatengeneza barabara kuanzia Eldoret kuja airport na Kipsaraman, ni kazi ingine kwa watu wengine ni inakuanga ngumu, pengine hata kurudi nyumbani ni ngumu sana. Kwa hivyo huyu mzee hata baadaye ile kitu ilimsaidia huyu jamaa, huyu mama sasa mwenye ako hapa Kabartonjo aliongelesha akamwambia, ukitaka tuishi na tusomesha watoto wacha pombe. Na yeye akatii na akasikiza. So si mtu ile ungepata yeye ati ameenda kufuata fuata pombe, anaenda kazi zake akirudi jioni. So jana tulishangaa, tukashangaa kusema kumbe jamaa ni mtu aliwacha familia zake. Lakini cha Mungu ni mengi, naye tunashukuru Mungu kwa sababu hata naye wale watoto waliwachwa, naye ule mama aling'ang'ana kumsaidia, na tunashukuru wale huyo mama pamoja na watoto kwa sababu walikaa vizuri mpaka baadaye wakaambiwa kuna mzee ameonekana hapa Baringo North, muangalie kama ni baba yenu. So sisi tunasema tu mchunga huyu mzee na mkuje mchunga hawa watoto pia.